Mtani wako uso kwa uso na ASEC Mimosas, mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club, kila ukiangalia mtani wako kuelekea katika mchezo huo wao wa kwanza, Kibeshi Mwananchi, Simba hii ambayo tumesikia mengi baada ya wewe kumpiga tano, tukasikia uongozi mara hivi lawama zimekuwa nyingi kwa uongozi. Mambo mengi tunayasikia kwa mtani wako. Unadhani itakuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Simba na ASEC Mimosas?
Jambo la kwanza, ASEC Mimosas katika ligi yao ya kwao nyumbani, mechi yao ya mwisho wameingiza kikosi B, yani kile kikosi B, na wakapoteza goli moja kwa kufungwa goli moja. Hii yote kwa sababu gani? Ya kuangalia mchezo wa klabu bingwa ambao wanakuja nchini Tanzania kukutana na wenyewe wanajiita miamba ya nchi ambao ni Simba Sport Club, watani zetu hawa ambao tuliwapiga 5. Kwa hiyo basi mimi naona mchezo ni mgumu sana kwa Simba asipojiandaa, na nawaambia waloge wanavyologa hawezi wakapata matokeo katika mchezo huu, kwa sababu wale mabwana wamesema si ligi yetu ya nyumbani msimu huu si hatuhitaji chochote, hata ukiishia nafasi ya pili ya tatu tupo tayari, lakini ili kombe la klabu bingwa wanalitaka kweli kweli. Na kama unavyoeleza ASEC sio timu dhaifu, sio timu ya kuebeza. Ile timu imefanya makubwa sana na historia yake ni kubwa sana. Kwa hiyo huu mchezo utakuwa mgumu sana. Yaani Simba wajiandaa wanavyojiandaa, lakini watakuja kupigwa hapa hapa nyumbani, watakuja kutia aibu hapa hapa nyumbani.
Kwa kusema Simba inaenda kupoteana.
Ya, inakwenda kupoteana. Hebu fikiria mechi yao ya mwisho Simba na Namungo wamelazimisha sare ya goli 1-1. Hebu niambie, ASEC timu ambayo imekamilika, timu ambayo imemtoa Aziz Ki, timu ambayo imemtoa Pacome na wanafanya makubwa sana katika nchi hii. Leo hii sasa kule kuna Pacome kama wanne, kuna Aziz Ki kama sita. Umeelewa? Unakuja unafikiri kinakuja kutokea kitu gani hapo? Kwa hiyo Simba wanakuja kupoteana vibaya mno. Na wakikaa vibaya basi na wanaweza wakapigwa tena zile hamsa ambazo tuliwapiga sisi.
Wanakuambia Simba Sports Club unaiona ikicheza katika ligi ya NBC Tanzania na ile ambayo ya kimataifa vinakuwa vitu viwili tofauti. Yaani hii hapa kama mnawapiga sana misomali wekundu wa Msimbazi. Yaani hata ile mechi ya tano wamekuambia kwamba ile Yanga walitumia sana ndumba kupata matokeo katika mchezo huo. Lakini pia mnakamia sana mkutana na Simba. Waona kumbe wao ni wakubwa. Kwa hiyo timu ndogo zinapokutana na mnyama Simba ambaye yeye ndio anakuambia ndio mwamba giant wa Tanzania, huwa mnakamia sana. Lakini kimataifa akienda kucheza na wakubwa wenzake, anakuambia huko Simba ni habari nyingine. Kwa hiyo hawana wasiwasi kuelekea katika mchezo, hasa kwa sababu kimataifa wanakuelewa vizuri kuliko hapa.
Hiyo ni misimu miwili au mitatu nyuma iliyopita. Lakini msimu cha kwanza tangia tumewapiga zile tano, timu yao imepoteana kuanzia viongozi, timu yenyewe mpaka mashabiki. Na Simba kauli mbiu ambayo wanaitumia huko nyuma kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na hii yote kwa sababu ya shinikizo la mashabiki. Lakini tangia tumewapiga zile tano, mashabiki mpaka dakika ninavyokuambia wamegomea kuingia katika hiyo mechi.
Haya, acha masiara.
Nisikilize, kama watapata mashabiki labda wanaohesabika,
Kwani tiketi hazijaisha mpaka sasa hivi?
hii mechi sikiliza,
Tumezoea kusikia sold out mapema.
bado yani sio VIP B, sio VIP A, sio mzunguko, hamna tiketi sold out mpaka dakika hii. Kwa tiketi zipo, na kama itatokea wakitangaza sold out, unajua hiyo za mchongo kama kawaida yao.
Ah, Kibeshe.
Watangaza tiketi zimeisha, lakini ukienda siku ya mechi mapengo kama yote. Sasa tuwashangae tiketi zimeisha wapi? Wanakaida kuhamasisha kwenye matawi kwa matawi kimya kimya. Afu Ahmed Ally semaji lao linapita mitaani inazunguka na spika kwamba wanafanya kampeni, lakini uhalisia kwamba huwa wanafanya kampeni za chini chini kwa wenye matawi wa wanachama. Safari wamegonga miamba, wamegomea kata kata. Wamesema mkitaka tuje uwanjani yani katika mechi zetu au mechi zenu za kimataifa za ligi wafanye vizuri. Kwa hiyo safari hii hawatapata mashabiki wale waliozoeleka kwamba full house, hamna kitu kama hicho.
Unaambia mashabiki wa Simba kama wamekata tamaa hivi.
Washakata tamaa, sio mashabiki mpaka viongozi mpaka wachezaji. Na ndio maana nakwambia Simba naenda kupoteana. Na kitu kingine, hawana kocha. Wao wanahitaji kucheza klabu bingwa, kocha hamna.
Kocha hamna, si upo Matola ndugu yangu,
Matola sio kocha baba.
Matola ni nani sasa?
Matola yule yani kocha sawa kufundisha labda Simba B na timu nyingine, lakini sio kwamba akakiongozi kikosi cha klabu bingwa afu anakutana na miamba.
Mwananchi.
Kwa hiyo nakupa taarifa tu kwamba nisikize kwanza.
Omuongea ukweli. Matola.
Sawa ni kocha nampa heshima yake sawa, kwa sababu sije ukanitoa kidogo mchezoni. Sawa ni kocha, tunampa heshima yake kwamba Matola sawa
Lakini mwanzoni ulikuwa ushakataa kwamba sio kocha.
ni kocha, lakini unaangalia na pressure ya mechi. Unaelewa, unaangalia na pressure ya mechi yenyewe kwamba ipo vipi. Kwa hiyo Simba kitu ambacho wanajivunia nacho kwamba kwa Mkapa toki mtu safari hii ile washafeli,
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba kwenda katika mchezo dhidi ya ASEC ni kwamba kwenda na Matola ni kwamba hawendi na kocha, wanaenda na nani?
waenda na kocha msaidizi. Kocha msaidizi, kocha mkuu hawana.
Lakini mara nyingi huwa mnalalamika kwamba bwana wazawa wapewe nafasi. Sasa ndio Simba washampa nafasi mzawa.
Mzao wa kumpa Simba nafasi milioni 1 tu ambaye ni yule mzao wa kuvaa suruali kubwa Mgunda. Kama wangempatia yule timu ile basi naamini wangewapeleka katika hatua nzuri sana. Lakini walipomdharau yule pia na laana yule mzee, japokuwa naye wamempa kitengo kingine, lakini ile laana pia itawatesa. Yule babu alifanya vizuri. Alafu na kitu kingine, ogopa sana wachezaji wakikukubali, umeelewa, au wakikukataa. Kwa yule kocha alikubalika na wachezaji 85% walimkubali sana yule kocha. Na unaona kuta kila mechi walikuwa wanafanya vizuri, wamuonyeshe kwamba kocha sisi tunaweza, kwamba maelekezo anatupa tunayakubali. Wakaenda kumtoa wakati timu ilikuwa inafanya vizuri, alipeleka katika hatua ya makundi msimu uliopita. Alifanya mambo makubwa mazuri, lakini mwisho wa siku wakampiga chini. Kwa hiyo tukija katika swala la makocha wazawa kuwapa nafasi, wamrudishe Mgunda wampe kijiti na sio kocha mwingine. Kwa Simba, huo ndio ushauri wangu kwao.
Utabiri wako, labda tumalizia utabiri wako katika hii hatua ya makundi katika hizi timu mbili kubwa zote za Kariakoo, Yanga na Simba, unapa nafasi gani hapa timu ya kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali?
Hilo ni
Usio kapendelea upande wako, ongea ukweli wako. Ongea upande.
kwanza naanzia kwenye mechi hizi za tuseme za awali. Mechi ya leo sisi tuenda kushinda goli 2-0 ugenini.
Unaongea rahisi.
Na mechi ya tulia usimniambie nikupe utabiri.
Rahisi kuongea. Sio umeongea, kuongea si rahisi lakini
Ndio umesema nikupe utabiri. Nakupa utabiri. Tunaenda kushinda mechi goli 2-0 tupo ugenini. Alafu tunakuja kwa subiri Al Ahly hapa nyumbani. Lakini pia wenzetu watani zetu, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mimi nawatakia tu kila la heri. Naomba wakae sawa, wapambane, wapambane angalau hapa nyumbani wapate pointi moja. Lakini wasipoteze kabisa. Maana najua kushinda itakuwa vigumu. Wapambane angalau hapa nyumbani wapate pointi moja. Yaani wakitoka sura aina yoyote ile moja kwa goli moja moja, wakitoka bila bila basi hapo kidogo itakuwa kidogo hata sisi watu pamoja kwamba tunaweza tuka huko mbele tukafanya mazuri, lakini wakipoteza basi ni ishara mbaya.
wamepigwa bali bwana wasisajili. Umesikia huko bwana?
Hiyo wamejitakia wenyewe kwa sababu sisi walikuwa wanatucheka ilipotokea na yule kocha wetu ML kwamba wao wanadai wamefungiwa, si viongozi wakasema mbona hili lipo tayari, yeye kakurupuka, tushamwambia tunakupa pesa yako.
Bani.
Na kweli usibilisho leo akashapewa pesa zake na tumesajili kama kawaida na tunasajili mpaka kesho. Wenzetu wakatucheka, kumbe mwisho wa siku wanatucheka sisi, kumbe wao nyuma kuna boma wamelitengeneza. Mwisho wa siku wanajidhalilisha kwa sababu hii fedhea katika klabu kubwa kama ya Simba haiwezekani kwa vitu vidogo vidogo kama hivi mpaka inafikia hatua ya public, ni hii ni aibu. Kwa hiyo ni wametaka
Kwani nyewe wangapi anajia public mwananchi? Wewe wangapi anakujia public mwananchi?
mimi naamini
Mpaka waone ya mtani wako Simba.
mengineyo sisi nakuwa ya kusingiziwa na labda huko nyuma, yani kwamba ni historia, lakini hivi karibuni nami sidhani, ndio maana nasema huko nyuma huko, lakini Yanga GSM na huko nishasahau, huko nishasahau, lakini Yanga ya GSM sidhani kama tunaweza tukapata aibu hizi za hizi ndogo ndogo ambazo hazina mantiki yoyote katika nchi hii.
FIFA wanasingiziaga. Wewe umesahau Morrison aliwahi kuwashindaga. Morrison usahau? Lakini alikupata. Tena mengi. Kocha shashtaki shtaki sana.
Kwa hiyo Simba wao wenyewe wametoka, lakini hadharani kusema tunajiandaa tulipe, lakini tayari washapata fedheha. Yeah.
Bwana ni mwananchi huyo Mudi Kebeshe, nilikuwa nikizungumza naye kuelekea katika mchezo wa Simba na ASEC Mimosas. Usisahau kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi.